Msomaji, tunaenda moja kwa moja mpaka kitabu cha Yohana. Nipe Yohana 14 mstari wa 6.
Inasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu aji kwa Baba ila kwa njia yangu.
Inasemaje? Mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Jana mwalimu wa Kiislamu alisimamisha mada akasema njia ni sawa na dini. Unaposikia njia ni dini. Kwa hivyo huyu ni Yesu. Huyu Yesu anayesema maneno haya alitokana na taifa la Israeli ambayo nimesema Mungu alichagua hili taifa ili kupitia taifa hili ulimwengu wote, mataifa yote yaliyoko ulimwenguni wamjue Mungu wa Israeli kwamba ndiye Mungu wa kweli na dini yake ndiyo ya kweli. Huyu Yesu anaposema yeye ndiye njia, kweli na uzima, na mtu hataingia peponi ama mbinguni bila kupitia katika dini yake huyu Yesu. Huyu Yesu anasemaje? Ukiuliza ndugu zetu Waislamu, mtume wa Mwenyezi Mungu anaweza sema uongo? Hawezi. Huyu Yesu, wapendwa, hakuna mwingine anayeweza kufananishwa na yeye, maana yeye alitoka mbinguni. 6:38 kitabu ni cha Yohana 38.
6:38 kitabu cha Yohana.
Safi kabisa mwalimu.
Yohana Mtakatifu
6:38 inasema huyu ni Yesu mwenyewe.
inasema, 38 anasema, Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni
Anasemaje? Kwa kuwa mimi Yesu sikushuka kutoka mbinguni
ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka, yaani aliyenituma. Ukisikia katika Biblia akisema kupeleka ni sawa na kutuma. Haya, sasa huyu Yesu utafute katika vitabu vyote ulimwengu mzima, hakuna nabii ama mtume amewahi kusema kwamba ameshuka kutoka mbinguni isipokuwa ni Yesu peke yake. Kama unasikia sauti hii, ukitaka kujua ukweli uulize zaidi, na hakuna lingine ila ni yeye peke yake aliyetoka mbinguni. Sasa nikuulize wewe mwanadamu, hata kama akili yako ni duni ama ni ndogo ama kuelewa kwako ni ngumu, nabii ametoka mbinguni kutoka kwa Mwenyezi Mungu, amefundisha dini ya haki ya Mwenyezi Mungu, njia ya kweli ya Mwenyezi Mungu, na nabii wengine wakatoka duniani. Utafuata wa duniani ama aliyetoka mbinguni? So msomaji, Nisomee 14 aya ya 3 Yohana hiyo hiyo.
Naam. Yohana 14:3.
Yohana 14:3.
14:3 inasema, 14:3, wacha nikamate.
14:3 inasema,
Basi mimi nikienda
basi mimi Yesu nikienda
na kuandalia bahali,
na kuandalia mahali,
nitakuja tena.
Huyu ni Yesu anasema, aliyetoka mbinguni, anasema akirudi mbinguni atafanyaje?
Anaendelea kusema nitawakaribisha kwangu.
Yeye Yesu huyu atatupeleka mbinguni, ndiye tunayemngojea, atakuja atupeleke mbinguni. Hakuna mwingine ambaye atapeleka watu mbinguni isipokuwa ni huyu Yesu peke yake. Nipigie tena Mathayo 16:27.
Mathayo 16:27.
16:27 kitabu cha Mathayo.
16:27 nimekamata.
Kamata hiyo.
Kwa sababu mwana wa Adamu,
Kwa sababu huyu ni Yesu sasa anasema, kwa sababu yeye sasa akiwa duniani ako na mwili kama ya binadamu. Anasema sasa kwa sababu mwana wa Adamu
atakuja katika utukufu wa Baba yake,
atakuja katika utukufu wa Baba yake
pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
pamoja na malaika zake, ndipo Sawa kabisa, ndipo huyu Yesu atakapokuja sasa, yeye ndiye atalipa kila mtu kulingana na matendo yake. Hapa ndugu zetu wanaosikiliza zetu Waislamu, huyu Yesu ndiye atakayekuja atupeleke mbinguni. Kitabu nataka unisomee tuone mahali pengine Wanafunzi wake Yesu walisema kitu fulani. 3:52, 5:52 kitabu cha Qur'an.
Qur'ani ngapi mwalimu?
5:52.
5:52.
Sawa kabisa.
5:52.
Yes,
3:52.
3:52 zamani.
Inasema
Inasemaje?
Lakini Isa alipoona,
Lakini Isa alipo, huyu ni Yesu. Unaposikia Isa, huyu ni Yesu.
Isa alipoona ukaidi wao umestadi,
Isa alipoona ukaidi wao watu,
alisema, nani atakuwa msaidizi wangu kwenda katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
alisema, nani atakuwa shahidi wangu? Anauliza, jamani, mimi karibuni muda wangu umemalizika, nataka kurudi mbinguni, nani atakayeendeleza kazi yangu dini hii ya Mwenyezi Mungu?
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Wanafunzi wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na tushuhudie
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na tunashuhudia
ya kwamba sisi tumejisalimisha.
ya kwamba
Sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
sisi tumejitolea kwa Mwenyezi Mungu tuhubiri, tutangaze dini ya Mwenyezi Mungu. Dini gani waliotangaza? 28:18 kitabu cha Mathayo.
28
18 kitabu cha Mathayo
inasema 28
8 inasemaje?
18 inasema inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni
Inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
na duniani.
Wapendwa, utafute kutoka vitabu vyote ulimwengu mzima, tangu Adamu mpaka saa hii, hakuna mwenye mamlaka mbinguni na duniani isipokuwa ni huyu Yesu peke yake. Kwa hivyo mjue kwamba huyu Yesu ni wa kipekee, hakuna mwingine anaweza kufananishwa na yeye. Aya 29 hapo hapo, aya 19
Inasema 19 inasema, basi nendeni mkawafanye mataifa yote
inasema, inasemaje? Sasa nendeni mnapotangaza dini ya Mwenyezi Mungu,
mkawafanye wanafunzi,
mkawafanye wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba
kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Tosha. Sasa huyu Yesu anaambia wanafunzi wake.
Hiyo kitabu ya nini ya Shia hiyo.
Jana ndugu huyu, ndugu Muislamu, mwalimu wa Kiislamu alisema ati dini ya Uislamu ilikuwa tangu Adam, hata Yesu alikuwa Muislamu. Yesu hapa anafundisha, Yesu alibatizwa katika mto Yordan. Waislamu wanabatiza? Hawabatizi. Kwa hivyo dini yako ni tofauti na haikukuwa wakati wa Yesu, ila tutasikia dini hii ya Uislamu ilikuja lini.
Mama anasikia vizuri.
Maandiko yako yatathibitisha, na mwenye kusikia asikie apate kuamua. 12:19 kitabu cha Qur'an.
12
19. Kabla ya hiyo msomaji, pigie Matendo ya Mitume 4:12.
4:12 Matendo ya Mitume.
4:12 Matendo ya Mitume.
4:12 Matendo ni ya Mitume.
Sawa kabisa.
Wacha nikamate 4:12.
4:12 kamata.
Inasema
Inasemaje?
inasema wala hakuna wokovu katika mwingine awe yote,
Inasema, wapendwa, sasa hawa ni wanafunzi wale wale waliosema kwamba watatangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Sasa wanaendelea kutangaza dini. Wanasemaje?
kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu
Kwa maana hakuna jina nyingine chini ya mbingu
waliopewa wanadamu
waliopewa wanadamu wote
litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
litupasalo sisi wala hakuna jina lingine ila ni jina la Yesu Kristo ambaye wanafunzi walikubali kutangaza dini yake. Sasa wakitangaza wanasema hakuna jina lingine wanadamu waliopewa chini ya duniani isipokuwa la Yesu ambalo tutaokolewa kwake. Tukimwamini Bwana Yesu, uzima wa milele ni wetu. 12:19 kitabu cha Qur'an.
12:19 Alkarimu, wacha nikamate 12:19
Safi kabisa, kamata hiyo. Naomba mtege masikio msikize vizuri. Hii ni Korani sasa, kitabu chao chenyewe inasemaje?
inasema 12:19.
Safi sana.
Ukafika msafara karibu na pale kisimani,
Ukafika msafara karibu na pale kisimani. Huyu Yusuf alikuwa kitukuu cha Ibrahimu ambaye ameuzwa aende Misri. Sasa Korani inasema,
Niendelee?
Niendelee kidogo.
Wakamtuma mateka maji yao wao, naye akatumbukiza ndoo yake kupanda ndoo ile,
Ili
akamwona mtoto alisimama.
Ndio.
Ewe furaha njema.
Sawa kama hata leo sasa piga mjuzi wake.
Mchuzi wake nasema.
Sasa sikiza hapo mjuzi, ndio kuna maneno ya muhimu kweli kweli.
Unaona?
Sikiza.
Unaona?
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 Mwenyezi Mungu anasema, unaona?
Ulikuweko zaidi ya miaka 4000.
Kuuzana kulikuweko miaka.
Unaona kuuzana?
Unaona kuuzana?
Unaona kuuzana?
Unaona kuuzana?
Ulikuweko zaidi ya miaka 400.
4,000 bwana.
4,000.
Miaka 4,000.
Miaka 4,000 kabla ya kuja dini ya Uislamu.
Kabla ya kuja dini ya Uislamu.
Aliyokuja nayo.
Aliyekuja nayo.
Aliyokuja nayo.
Aliyekuja nayo.
Nabii Muhammad.
Safi kabisa msomaji. Sikiza sasa, mwenye kusikiza aliye na msikio asikie. Yusuf alikuwa kitukuu cha Ibrahimu. Ikapita akauzwa akaenda Misri. Ikapita miaka 4,000 ndipo dini ya Uislamu ikaja. Na dini ya Uislamu ilipokuja, aliyeleta hii dini ni Nabii Muhammad. Dini ya Uislamu haikukuwako kabla ya Nabii Muhammad, wapendwa.
12:101.
Na alipokuja na huyu Nabii Muhammad akakuja na lugha ya Kiarabu. Ndio unaona Waislamu wanapenda Kiarabu. Asipoongea Kiarabu hata Mungu wao pengine hatasikia maombi.
Kisha akaomba dua akasema, ee Mola wangu, huyo ni Yusufu, hali ya kuwa mimi ni Muislamu.
Mpaka waongee Kiarabu ndio Mungu asikie maombi yao. Mungu ya Waislamu hawa anasikia Kiarabu. Mungu anasikia kila lugha. Si atuongee Kiarabu ndio Mungu asikie.
Timotheo wa kwanza
Kwa hivyo hiyo haya inakata maneno yote ya mwalimu aliyefundisha kwamba Uislamu ulikuweko tangu Nabii Adam. Mwenye kusikia amesikia, mwenye kusikia, mwenye hana masikio basi akae vile anataka, lakini siku ya Kiyama utaulizwa kwamba ulikuwa Rwanda shop, mtumishi wa Mungu akasimama akakataa, na wewe ukakataa, akakataa dini ya Uislamu ilikuja na Nabii Muhammad.
Baki daktari.
Na Nabii Muhammad alikuja baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, miaka 600 ikapita, ndio Nabii Muhammad akakuja. Ndiye anakuja na dini ya Uislamu, anasema kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa wapendwa, na anasema kwamba manabii wote walikuwa Waislamu. Hiyo ni uongo sahihi, na kataa hapa, na kitabu imesema kwamba dini ya Uislamu mwenye alikuja nayo ni Nabii Muhammad. Ilikuwa hakuna hiyo dini kabla Muhammad, ilikuwa hakuna hiyo dini. Kwa hivyo wapendwa, haya iko wazi, hakuna maneno mengine ya kuongeza ama kupunguza, kwamba dini ya Uislamu ilikuja na Nabii Muhammad, haikukuwepo kabla Muhammad akuja. Dini ya Uislamu ilikuwa haiko. Na ninarudia kusema kwamba Yesu alitoka mbinguni na akarudi mbinguni na atakuja kutuchukua. Sasa wewe mtu mwenye akili zako timamu, nabii ametoka mbinguni, amekuja, narudia tena msikie vizuri, amekuja amefundisha dini ya Mwenyezi Mungu, dini hii ndiyo ya haki, na amesema mimi ndio nitakuja tena niwapeleke mbinguni. Je, wewe unataka kwenda kwa dini ambayo watu haitapeleka watu mbinguni kwa nini? Unataka kwenda motoni kwa nini? Dini ya Uislamu haitapeleka mtu popote. Dini ya Uislamu ni ya wote wanaofuata wataangamia. Nipigie aya ya ipe Korani,
471.
Korani 6, hii niweke hii ama niwaje?
Muda ni ngapi? Muda umebaki ngapi?
Imebaki dakika 2.
Mbili peke yake. Safi kabisa mwalimu.
Naam.
Haya haya, nipigie 5:35 nimalize.
5:35 Qur'an.
5:35 Qur'ani. Sikiza vile Mwenyezi Mungu anaambia Waislamu.
Inasema 5:35, enyi mliamini, enyi mliamini,
Inasema 5, inasema enyi mlioamini. Ukisikia aya ikisoma enyi mlioamini, hiyo inaambia Waislamu, enyi mlioamini,
mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumfikiria
mcheni Mwenyezi Mungu, tafuteni njia ya kufika kwake, yaani tafuta dini ya kufika kwake. Waislamu hawana dini, wanaambiwa watafute dini ya kufika kwa Mwenyezi Mungu. Korani yao ndiye imesema 5:35, hiyo ni ya Korani yao. Mcheni Mungu, tafuta njia ya kufikia. Njia wapendwa, dini ya kweli ya kufika kwa Mwenyezi Mungu ni Ukristo, hakuna dini nyingine. Yesu huyu yuko karibu kuja, ulimwengu karibu unaungana uwe dini moja, alafu wawili atakataa kuungana nao wataweza wataanza kuwaua. Kwa hivyo wapendwa, nafikiri muda imeisha, namalizia hapo. Mwalimu wa Kiislamu akuje naye aseme yake, lakini yote mmesikia, mwenye kusikia amesikia.
Aya, safi kabisa. Huyo ni mwalimu wa upande wa Ukristo. Mimi sina la kusema, ijapokuwa tu nitapatia mwalimu wangu naye amchunguze kwa hayo madai ambayo amedai kutokamana na vitabu vya Mwenyezi Mungu. Je, hayo madai ni ya kweli? Mimi sina la kusema, wacha nipatie mwalimu, njoo kwa dakika zako 10, dakika zako 10 ili umchunguze, umweke sawa. Huenda kuna pahali ambapo ukimweka sawa, basi atakuwa ni mwenye kupata tu. Tafadhali.
Asante mwenyekiti. Kwanza nitamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenifanya mimi kuiona siku ya leo na kwa wapendwa ambao wameiona siku ya leo. Kwanza kabla hujaanza kunihesabia muda msomaji, ni mshauri mzee, sababu ni mzee wangu, ni mzee mzuri sana. Hakuwa amejipanga katika hii mada, hakuwa amejipanga kabisa. Kwanza wacha nimpe salamu, alafu niende kama alivyoenda, kwa sababu kuna uwezekano labda watu wakaona katika maneno yake kuna kweli na kuna haki. Nipatie kwanza 18:17 kitabu cha Methali, nimsalimie alafu nimwangalie kidogo.
Inasema ajitetee kwanza,
Inasemaje? Ajiteteaye ya kwanza,
ajitetee kwanza.
ajiteteaye kwanza.
Wacha nikamate mwalimu.
Methali 18
Wacha nikamate ili mwalimu asione ya kwamba
twende. Methali 18:17.
naona pia walimu wameingia.
Inasemaje?
17 inasema mwalimu, inasema
Inasemaje? Twende. Soma
18 18 17 inasema mwalimu, ajitetee kwanza huonekana kuwa ana haki,
18:17 Methali. Inasemaje? Ajiteteaye kwanza. Vile mzee amejitetea hapa, watu wakamuona kwamba yeye amesema ana haki, anazungumza ukweli, lakini
lakini jirani yake huja na kumchunguza.
kumbe mimi nimeketi pale naangalia aseme nini, nikuje nifanye nini? Sasa tumchunguze mzee, amesoma 12:19 Qur'an.
Umchunguze mwalimu. Naam. Naam, 16
12:19. 12:19 Qur'an.
12:19.
Rudia hiyo.
Wacha nirudie andiko yake.
Inasemaje?
Ameona hapo ya kwamba ametoa jambo.
Yaani mzee mpaka ametoka, badala ya kutuambia dini yake ni ipi, yeye anatuhubiria Yesu, tumpende Yesu, tumpende Yesu.
Inasema 12.
Badala ya kutuonyesha dini ambayo amekuja kutangaza ni dini gani, mpaka dakika 20 amemaliza hajataja dini yake. Soma 12:19 Qur'an.
Mwalimu, twende tanbii moja kwa moja, ndiye alijishikilia hapo.
Soma tanbihi moja kwa moja. Nimeona hapo Kiswahili ndio kinamsumbua. Soma.
Inasema unaona kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000.
Inasemaje? Unaona kwenda
Kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
ambayo nani? Mama, hapa nimeona Kiswahili kinamchanganya mzee kidogo. Andiko linasema unaona kuuzana kulikuwepo zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Uislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Ili kitu uje nacho, kuna sehemu ambayo umeitoa ndio kikakufikia. Ina maana kilikuwepo, lakini sasa kimetoka sehemu ile kinakufikia wewe. Sasa kwa sababu andiko ametoa malalamishi katika Tanbihi, naomba nipe 368 Tanbihi.
368.
Qur'ani. Unasemaje?
Wacha nikamate tanbihi yake.
Qur'ani inasemaje?
inasema 68. Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Muhammad,
kumbe dini ile ambayo umesema alikuja nayo Nabii Muhammad
inawafikiana kabisa Na aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
na ipi? Tena
na hiyo ya Nabii Musa.
Kumbe Nabii Musa naye alikuja na dini gani?
Na hiyo hiyo dini aliyokuja nayo
Musa alikuja nayo. Ina maana hata Musa hajaanzisha, Musa alikuja na hiyo dini ya Kiislamu. Twende na nani?
Na ya Nabii Isa.
Kumbe Yesu naye alikuja na dini gani?
Hiyo hiyo dini.
Twende.
Ilikuwa hivi hivi, vivi hivi kabla ya kuharibiwa na Mayahudi Na Wakristo.
na nani? Kumbe wanaoharibu dini ya Uislamu ni kina nani?
Mayahudi na Wakristo.
Ndio maana tumekuja kuregesha hiyo heshima ya Uislamu. Sasa mzee wangu ameshuka, amemtangaza Yesu, lakini hajatuambia dini ya Yesu ni dini gani. Nipatie 14:6 Yohana aliyosoma.
14:6 nasema, Mimi ndimi njia,
inasemaje? Yesu akajibu akasema,
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu.
Akasimama hapa akasema Yesu huyo ndio dini, lakini tena akajidanganya akasema tufuate dini ya Yesu, lakini hiyo dini ya Yesu hajatuambia ni dini gani. Na kushauri kukuja hapa utuambie hiyo dini ya Yesu inaitwaje? Hebu nipatie 22:15 Mathayo.
22 22:15 Wacha nikamate 22
15 kitabu cha Mathayo. Mathayo inasemaje? 15 Mathayo.
15 Mathayo inasema, ndipo Mafarisayo wakaenda zao Wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno.
wakafanya nini? Twende.
Wakatuma kwake wanafunzi Wao pamoja na Maherode.
na kina nani? Twende.
Wakasema, twajua kuwa wewe huu mwalimu wa kweli,
wewe Yesu huu mwalimu wa kweli, na dini ya Mungu
na njia ya Mungu waifundisha. Waifundisha katika kweli.
Kumbe Yesu alikuwa anafundisha dini ya nani?
Ya Mungu.
Na yeye amesema Yesu ndio nini?
Ndio dini.
Ukija utuambie hiyo dini aliyokuwa anaifundisha Yesu ni nani? Chukua Imrimato. Timotheo wa kwanza 4:1.
4:1.
Inasemaje?
Inasema.
Soma tanbihi.
Inasema.
Inasemaje?
Katika siku za mwisho, katika siku za mwisho, watu wengi, watu wengi, watamuasi Kristo na dini yake.
katika siku za mwisho, katika siku za mwisho, watu wengi, watu wengi Kumbe watu watamwasi Yesu na nini?
Na dini yake.
Ukija utuambie hiyo dini ya Yesu inaitwaje? Akatuambia Yesu peke yake ndiye alitoka wapi?
Alitoka mbinguni.
Hakuna mtu mwingine aliyetoka wapi?
Mbinguni.
Mchungaji, hebu nipatie 91 Zaburi.
91.
Moja Zaburi.
91.
Zaburi.
Inasema, Wewe Bwana, umekuwa makao yetu, kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima
inasemaje? wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, na nini
na haujaiumba dunia, haujaiumba dunia.
Mama kidogo. Kumbe sisi tulikuwa kwa Mungu kizazi baada ya nini?
Baada ya kizazi.
Kumbe tulikuwa wapi?
Tulikuwa kwa Mungu.
Kwa Mungu ni wapi?
Mbinguni.
Kumbe zote tulikuwa wapi?
Huko.
4:11 Ufunuo.
4:11 Ufunuo.
Ukija upite hapo.
Kwa haraka haraka 4 4:11 Ufunuo.
11 Ufunuo. Inasemaje?
Inasema 4:11 kitabu cha Ufunuo, acha nikamate mwalimu.
Inasemaje?
Inasema 11.
Umestahili wewe Bwana wetu, wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote,
Umestahili wewe Bwana wetu, Maliza. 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 Kwa kuwa wewe Mungu ndiye uliyeumba vitu vyote,
na kwa sababu ya mapenzi yako
na kwa sababu ya mapenzi yako
vilikuwako, navyo Vikaumbwa,
kumbe vilikuwako, ukafanya nini? Kumbe Mungu alikuwa nasi ndio akafanya nini?
yakatuumba mbinguni.
Na Mungu yuko wapi? Ukija upite hapo, sio unasoma kibubusa. Sasa tulikuwa tunauliza dini ya kweli ni dini gani?
Naam.
Badala mwalimu atufundishe dini ya kweli, ameenda kutufundisha taifa la Israeli, si sawa? Lakini ameshindwa kutuambia Israeli ni nani? Si kweli msomaji?
Naam.
Saidia 35 Mwanzo 9. 5 Mwanzo 9.
35 Mwanzo
9 inasemaje?
35 inasema,
Mwanzo 9 inasemaje?
Wacha nikamate. Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padan Aram,
Twende. Padan Aramu,
akambariki.
Maliza.
Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, utaitwa tena Yakobo, lakini
Maliza. Bali utaitwa nani?
Israeli itakuwa jina lako.
Kumbe Mungu anamwambia Yakobo ataitwa nani?
Israeli.
Ataitwa nani? Kwa hivyo Israeli ni nani?
Israeli ni Yakobo.
Ndio maana Mungu anamwambia mataifa na kundi la mataifa litatoka kwako wewe Yakobo, ambaye ni Israeli. Sasa mwalimu kuna aya ameitoa mpaka nikataka kutoa machozi. Kwa nini ametoa andiko hili?
Na
Nisaidie Baruani 3:52 alisoma. Akataka kuambia watu wanafunzi wa Isa, alafu akapinda ulimi kidogo.
Akapinda ulimi kidogo.
Soma hilo andiko. 3:52 Qur'an.
Wacha tumweke chuoni mwalimu.
3:52 Qur'an.
3:52 Al-Karim inasema,
Twende. Inasemaje?
Tutataka dini ya Yesu.
3:52 Qur'an.
52 nimefika mwalimu.
Inasemaje?
Inasema Isa alipohisi kuwa
Maliza. Aliposoma ile andiko aliwahakikishia watu kwamba Isa ni Yesu. Isa
alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri, alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
maliza. Alisema nini? Maliza.
Wanafunzi wake wakasema,
Wakasema nini? Wakasema nini?
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu na shuhudia
Maliza. Na sisi sisi
ya kwamba sisi ni Waislamu.
wanafunzi. Kumbe wanafunzi wa Yesu walikuwa dini gani?
Waislamu.
Wanafunzi wa Yesu walikuwa dini gani?
Waislamu.
Muulize Yohana Mbatizaji 21:32 Mathayo 32 Mathayo.
21:32. Wacha nikamate mwalimu.
21:32 Mathayo
21:32.
inasemaje?
Kwa haraka mwalimu, inasema 30.
32
Acha tusikie Yohana anasemaje.
inasema nini?
Naam, anasema 36 inasema akawatuma tena watumwa wengine.
Nenda 36 haraka haraka. Soma mstari wa 32.
32 inasema mwalimu, kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki.
Na mwalimu amefasiri, mwalimu wa Kikristo amefasiri njia ni nini?
Ni dini.
Njia ni nini?
Ni dini.
Kumbe Yohana alikuja kwa watu na njia ya nini?
Njia ya haki.
Bi maana dini ya nini?
Ya haki.
Hiyo dini ya haki ni gani? 3:19 Qur'an.
Bila shaka, bila shaka, dini mbele ya Mwenyezi Mungu, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka, bila shaka, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini? Kumbe Yohana alikuja na dini ya nini?
Ya haki, Uislamu.
Ambayo ni gani? Ukija upite hapo mchungaji. Akasema Yesu alibatiza watu. Umesikia? Si amesema?
Nimesikia.
Mwalimu, hebu nisaidie 4:2 Yohane. 4:2 Yohane.
Wacha tumweke chuoni.
Alafu tumfundishe ubatizo maana yake nini?
4:2 inasema,
4:2 Yohane. Inasemaje?
lakini
Lakini
Yesu mwenyewe Hakubatiza.
Hakufanya nini? Rudia tena.
Lakini Yesu mwenyewe Hana habari na ubatizo.
hakufanya nini? Kumbe Yesu hakufanya nini?
Hakubatiza mwalimu.
Ina maana Yesu hakufanya nini?
Hakubatiza.
Akasema kwamba kama haubatizani hauendi wapi?
Hauendi mbinguni.
Muulize Yesu kama hakubatiza na watu wanabatizana ina maana gani? Nipe 7:24 hapo Mathayo.
7:20 7 7:24 Mathayo.
Mathayo. 24 Mathayo. Inasemaje?
Wacha nikamate mwalimu.
7:24 Mathayo.
Kwa haraka haraka.
7:24 Mathayo.
Nimebakisha dakika 4 mwalimu.
Twende haraka haraka.
Inasema.
Inasemaje?
20.
24.
Basi kila sikia haya maneno yangu, na kuyafanya, atafananishwa na mtu mwenye akili.
kila sikia haya maneno yangu Kumbe Yesu hakubatiza na wewe ukaja haubatizi. Yesu anasema una nini?
Una akili.
Una akili timamu, sawa eh?
Naam.
Nenda mstari wa 26.
Na kila sikia hayo maneno yangu,
na kila sikia haya maneno yangu, haya maneno yangu
haya maneno yangu, asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu.
Kumwona Yesu hakubatiza na wewe unabatizana, wewe ni nani?
Mpumbavu.
Akasema huo ubatizo tumuulize Yohane. Nipe 3:6. Chukue mrimato.
3:6.
3:6 Mathayo.
Kwa haraka haraka mwalimu.
Twende haraka haraka.
Wacha tukimbizane na Mathayo.
3:6 Mathayo.
3:6 Mathayo.
Inasemaje? Kwa nini hatubatizani sisi?
Mathayo 3:6.
3:6. Soma.
Inasema mwalimu.
Andiko kwanza inasemaje?
Inasema 3:6. Naye akawabatiza. Naye akawabatiza katika mto wa Yordani.
Huyu ni Yohane akawabatiza katika mto wa Yohane. Yordani. Sasa ubatizo wa Yohane aliutoa wapi? Soma tanbihi yake.
Inasema, Ibada ya kutosha mwili 1 2.
inasemaje? Twende.
Ibada ya kutosha mwili majini.
Ubatizo sio neno la Kiswahili, neno la Kilatini. Maana yake ni
ibada ya kutosha mwili majini.
Ibada ya kutozana, yani mnazamishana majini,
ni mfano wa utakazo, au kujitengeza upya.
mfano wa utakaso Au kujitengeneza upya.
Ibada kama hiyo,
ibada hiyo ya ubatizo
ilijulikana na kutendeka Katika dini Za kipagani.
wapi? za nini? Kumbe ubatizo ulitendeka katika dini za nini?
Kipagani.
Kumbe baada ya Yohane
stima. Ni stima.
Shahadi.
Naam.
Siku kwa sababu kidogo.
Ba.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Leo tunaona bwana.
Naam.
Tupite tu hapa kidogo, kesho tutakuwa safarini kidogo. Kama tujipumzishe hapa.
Okay. Naam.
Sasa tumewaona kidogo.
Ungemaliza saa 11 dakika 5.
Saa 11 dakika 5.
Ungemaliza.
Umeme ulipotea, lakini wacha nimalizie na andiko ambalo nilikuwa nimetoa. Si sawa? Sasa mwalimu, Soma hiyo tanbihi usikike.
Naam. Inasema, Tumekuwa kwa Yohana na Mathayo 3:6.
inasemaje?
Tena imeenda. Tena imerudi. Imeenda imerudi.
Ama plug pale umeweka pengine inaachilia.
Bana ni nini?
Weka kwa main switch.